Sawa, kwanza ili swala la uhakiki wa vitambulisho kwa uhalisia wake ni jambo zuri. Kwa nini? Kwa sababu kumetokea pia hapo mwanzoni baada ya kuwa treni zimeanza, kuna watu ambao nia yao haikuwa nzuri wa mtaani huko ambao walikuwa wanaweza wakaingia kwenye mtandao halafu wakanunua tiketi zetu, baadaye wanaanza pengine kuzitembeza kwamba tunauza tiketi kwa bei ambayo sio bei yetu sisi TRC. Sasa hilo baada ya kuwa limegundulika, ikabidi tuje na utaratibu sasa. Of course shirika limekuja na utaratibu wa watu wanapokuja kukata tiketi zetu lazima wawe na kitambulisho cha aina yoyote. Lakini limeenda mbali zaidi, hata kama huna kitambulisho cha kawaida ambacho tunavijua, unaweza pia ukawa na hata barua ya mtendaji wa mtaa, nayo ni kitambulisho ikiwa na picha yako. Kwa kuna aidha barua ya mtendaji wa mtaa, lakini kuna vitambulisho labda ya kadi ya kupiga kura au kitambulisho cha uraia kile, au namna yote, hata leseni ya udereva ni kitambulisho, mradi kwa identify kama wewe ni nani. Sasa hivyo vimekuwa vikitumika, lakini hata wao wananchi ambao ni wateja wetu imeonekana hili wameona limekaa vizuri, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba kwanza tunapata picha nzuri ya mtu ambaye anasafiri kwamba ni mtu mwema. Kwa hiyo mtu hawezi pengine kuona ametoa kitambulisho chake alafu huyo huyo ambaye anasafiri pengine afanye tukio baya, si ndio? Kwa hiyo unakuta yule ambaye anakuja na kitambulisho na baadaye akasafiri, of course inatutengenezea mazingira mazuri ya kwamba tuna watu ambao ni wema katika safari. Kwa hiyo wamepokea vizuri kwa kweli.